Jana Jumapili nilikuja nyumbani kwa Bwana, nikashusha watoto pale kanisani. Mungu akanipa hekima ya kwamba niwashushe watoto niende saruni tu, kwa sababu nilikuwa na zaidi ya mwezi sijanyoa, unaweza ukaziona hizi ndevu. Kwa hiyo nikatoka ili niende saruni, niwashushe watoto niende saruni. Kumbe wamejazana kila mahali ya watu. Hakuna chochote, hakuna jambo la maana, hakuna taarifa, wanawinda, wananyemelea. Kwa nimefika pale saruni, wameshafika. Kilichoniokoa ni kwamba kuna watu wampendao Mungu wanaojua nia ya ndani ya kwamba kuna watu si wezi, watu si wauni, watu wacha Mungu wa kweli tupo, tunalipenda taifa letu. Kwa hiyo wale wakawa wametoa taarifa kwa watu wanaotuzunguka, na wengi taarifa zikafika kila mahali, wamefika, wako hapo, ondoka haraka. Nikawa nimeweza kuondoka, nikawa nimetoka eneo lile na kuweza kuondoka hewani kabisa, kila kitu na kuhama kabisa. Hapa ninapoongea niko mkoa mwingine, siwezi kuambia ni mkoa gani, ila niko nje ya Dar es Salaam ili kuyanusuru maisha yangu. Ila ninachotaka kusema, narudia, naiangalia kamera hii, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, narudia mara ya mwisho, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, kama siibii watu, kama siuzi mafuta, kama sijipendekezi kwa yeyote, kama mimi ni mtu genuine, sijatumwa na yeyote, Tanzania mpya imeshakuja na nitakuwepo, nitaiona. Mimi nitakuwepo, nitaiona Tanzania mpya. Na yeyote anayefikiri ya kwamba njia hizi za kuua watu, kuteka watu zitafanya kazi au tafanikiwa, nitakuwepo kwenye Tanzania mpya. Sikilizeni watu, acha mambo ya kuua watu, kutekateka watu. Wasikilizeni watu. Serikali hii nchi ni yetu. Hii michezo ya kuua watu, kuteka watu, kutishana, kuanga, sio sawa bwana. Amna. Mnaogopa nini? Kwani mnaogopa ukweli? Kwa hiyo yale yanayosemwa si na wale akina Askofu Gwajima, akina Polepole, akina Tesha hawa, akina wote wanaosema sema, wasikilizeni kama kuna ukweli. Mambo yanayosemwa na Teki kama kuna ukweli, mambo yanayosemwa na wanaharakati kama kuna ukweli, tafadhali fanyeni. Hii nchi haitaingia kwenye damu kwa ajili yenu. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, asiyelala wala asiyesinzia, anayemiliki pumzi zenu, atakubali nchi hii izame. Na ninamuomba Mungu ajitokeze, awe adui wa adui zetu, awe mtaabishaji wa wataabishaji wetu, apigane kudhihirisha uungu wake katika jina la Yesu. Mungu awabariki wa Tanzania, Mungu alibariki taifa letu, Mungu ambariki kila mzalendo kwenye vyombo vya dola na kila mtu mwema anaitakia mema nchi isifike pabaya. Mbarikiwe.